Mpenzi mtazamaji wa Charity Kuku Farm, tunakukaribisha kwenye somo lingine la imported cage. Tunasema cage ambazo zinatoka nje. Kama huja subscribe channel yetu, tunakukaribisha subscribe ili uweze kupata somo zaidi. Hii ni cage ambayo inatoka nje ambayo ina vyumba ambao wanakaa kuku wanne wanne, ambao sisi inapatikana Charity Kuku Farm. Tunaziuza leo. Tumekuja kwa mteja wetu Usa hapa, tumemfungia cage. Tumekuja kumuingizia kuku mteja wetu. Kama unavyoona zoezi linaendelea la kuingiza kuku kwenye cage. Kuku wanaingia wakiwa na miezi miwili na nusu au miezi mitatu kwenye cage kwa sababu ya uimara wa miguu yao na wajiandae kutaga. Tunaweka kuku kwenye cage yetu. Hii ni cage ya kuku 128 ambayo inabeba kuku 128. Cage yetu zinapatikana Charity Kuku Farm, ambapo sisi tunapatikana jijini Arusha na jijini Dar es Salaam. Ukiagiza mji wowote sehemu yoyote pale unapata cage zetu kwa bei nafuu na kufikia kwa haraka zaidi. Tuna aina mbili za, kuna keji ya kuku 96, kuku 128 na keji ya 160. Tunaweka oda, tunakutumia mzigo wako kwa haraka, na kila mkoa tuna fundi wa kufungia keji, wa kuassemble. Keji zetu ni bei nafuu kama unazoziona. Huyu ameagiza keji ya kuku 500. Tunamwekea leo, ni zoezi la kuweka kuku leo, tunakuwa tunamalizia maji. Hii ndio keji yetu, ni simple zaidi sana. Kwa hiyo tofauti na zile za mbao ambao umezoea, pia na hizi za imported zipo. Tunakukaribisha sana Charity Kuku Farm ufuge kibiashara. Tofauti yake hii kama tunavyoona, hii imekaa H shape, lakini za kwetu za kudesign zinakuwa zimekaa kwenye wima. Kwa hiyo keji yetu hii kukaa H shape, unaona kinyesi chao kinashuka chini, lakini keji yetu ya mbao tunakuwa na draw za kushika kinyesi. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kwenye keji yetu. Keji tunamshauri mteja na kutokana na mtaji wake na anavyoweza kuendesha mradi wake, ili mradi kuku awatoe chini wakishafikisha miezi miwili kuondoa vifo, atumie keji. Keji zote ni imara, lakini ambao na mbao ni imara, lakini na chuma ni imara. Lakini mara nyingi huwezi kutofautisha chuma na mbao. Hii ambao inakula nafasi ndogo kwa wengi, lakini ni mbao. Hii ni chuma. Uzuri wa keji hii, unaweza kama umeshindwa kufuga, unaweza ukauza kama used, lakini ambao huwezi kuuza kama used, unaharibika. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Hii ukiweza kushindwa kufuga, unatuita hata sisi Charity Kuku Farm tunazinunua, tunauza kwa wengine, kwa wateja ambao wanahitaji. Hizi mteja anaweka order keji zake, keji unayotaka kuanzia kuku 96 mpaka kuku 10,000, unaweza ukaagiza keji zako zikakufikia wakati wowote, ukafuga kuku kwa kibiashara. Tunaongelea kufuga kibiashara ni kwamba usifuge kwa mazoea. Mtu anasema kwa kuwa zamani walikuwa wanafuga chini, mimi nitafugia chini, lakini sasa hivi magonjwa ni mengi, changamoto ya mfugaji ni wengi. Kwa hiyo ukifugia kwenye cage unakuwa umeondoa changamoto nyingi za kwanza kwenye usimamizi wa mradi wako, pili kuku hawataumwa, 95% unakuwa umeondoa ugonjwa. Kwa hiyo tunashauri wateja wa kama umeamua kufuga kibiashara, wekeza kwenye cage. Watu wengi wana nafasi ndogo, hii inakuwa na nafasi kubwa kidogo, hii ina nafasi ndogo ambayo inakuwa na nafasi ndogo. Kwa hiyo watu, na inatokana hii inakuwa ni gharama, hii inakuwa ni juu zaidi. Of course ya chuma inakuwa ni juu kidogo kuliko ya mbao. Kwa hiyo mtu anaangalia unafuu wake, lakini anakuwa ameavoid zote kutoa kuku chini. Sisi ni mawakala, tunatoa China, tunatoa Thailand. Kuna aina mbili, kuna ya Thailand na kuna ya China. Kwa hiyo cage zote unayohitaji kutoka Thailand, kutoka China zinapatikana. Partition kama unavyoona mpenzi mtazamaji kwamba kuna chumba hiki wanakaa kuku wanne, hapa ni kuku wanne, hapa ni kuku wanne, hapa ni kuku wanne. Hiyo ni cage moja. Tukija hapa inajitenga, hii ni cage ya pili inaendelea. Kwa hiyo cage moja hii ni ya ngazi nne ambayo ina 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hii ni ya ngazi nne ambayo ni ya kuku 128. Lakini ya kuku 96 inakuwa na ngazi tatu ambayo ni 1, 2, 3. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Maono, ushauri ninayompa mfugaji kwamba aache kufuga kwa mazoea, asifugie chini kuku, afugie juu ili kwa kupata matokeo zaidi. Gharama ni za kawaida za Tanzania ambazo zinatolewa, kila mtu anaweza kuzimudu, haziwezi kushinda mtu. Kama umeamua kufuga huwezi kushindwa gharama ya cage. Cage sasa hivi sio bei ghali sana. Piga 0654737373 73 unaweka oda yako, au 0768 220 438 au Atembelee ukurasa wetu wa Charity Kuku Farm YouTube, aweke maoni yake, Instagram aweke maoni yake, tutampokea. Hizi hapa ni tenki za maji ambazo zina supply maji kwenye keji yetu. Kama nilivyokuambia, hii keji ni ya step 4. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utaweza kuona kwamba ni keji ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo kila moja inakuwa inapata maji kwa wakati wake. Haya maji ni automatic, sio mpaka weke na ndoo. Maji yanatoka kwenye tenki moja kwa moja yanaingia huku, yanaingia yanatoka. Kwa hiyo haisumbui. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ni kuweka chakula na kukimbia kazini. Inasaidia kuku wapate maji kwa asilimia zote kwa haraka. Hizi ni nipples kwa ajili ya kuku kunywa maji. Kuku anakuwa hapa, kuku nipo moja anatumia kuku wanne. Kwa hiyo kuku anakunywa maji hapa, hapa ni chakula. Hii ni sehemu ya yai. Hii ni sehemu ya yai, sehemu ya chakula, sehemu ya maji. Hivyo hivyo sehemu ya maji, sehemu ya chakula, sehemu ya yai. Hivyo hivyo mpaka chini. Sisi tunafanya kazi na mtu ambaye yuko tayari. Mtu anayeweka oda yake kwenye kazi ndio tunafanya naye kazi. Mkoa wote, saa zote yule unatupigia simu tunakufikia. Hii inafaa sana kwenye mtu mwenye ndogo anafuga kuku wengi kwa haraka zaidi. Hawa wamehamishwa kutoka kwenye brooding kuja kwenye cage ambao watakaa hapa mpaka wakimaliza kutaga. Huyu ndio bosi wetu wa mradi. Bosi wetu hapa wa Liganga ndo anaseti mambo yako ya kuku. Tunaona vijana wanaweza kuwekeza. Kwa hiyo wewe mzee ndio hujawekeza, jipange vizuri. Hata vijana wanaweza kuwekeza, si hii kazi sio wazee, ni vijana wote tunaweza tukawekeza kwa wote. Kwa hiyo kama kijana ameweza kama huyu, wewe usishindwe kuwekeza kwa ukubwa unavyotaka. Tunawakaribisha wa subscribe channel yetu kuona mafunzo zaidi. Nikija tutakuwa jijini Dar es Salaam, tutakuwa Tegeta, tarehe 20 tutakuwa Songwe mjini Mbeya. Wakaribie waweke hoda yao kuanzia tarehe 20, tutawafikia wa kwanza Tunduma, Songwe, Mbeya, Iringa. Tutafanya visitation ya mashamba mbalimbali na kuanzisha miradi kwa ujumla. Tunawakaribisha waweze kusubscribe channel yetu. Kwa maelezo zaidi 0654 73 73 73 0768 220 438.